Palikuwa kubaya au kuzuri, wa mama yako ni kwako, narudisha hizo.
Chuo sio kusoma tu. Chuo ni kwenda kuchukua cheti.
Eh bwana eh.
Na uhakika wa ajira.
Safi. Habari imeisha.
Tunywe.
Tunywe. Kunywa baby.
Mimi wewe najua utaniajiri boss.
Ya. Unamuona huyu? Unamuona huyu Baraka? Baada ya mimi ndo huyu, afu anapata huyu. Sema huyu ananiuza, anapenda sana kusoma. Mimi mambo ya kusoma wapi na wapi?
Nani anapenda kusoma?
Ah?
Nani anapenda kusoma?
Jamani alikataa kusoma yeye.
Yaani wewe usiwaze. Mimi nina hela. Au unasemaje? Kunywa pombe. Kunywa pombe. Nanunua zikisha hizi nanunua zingine. Hapa tutachukua chumbani.
Babake blaza, ameacha mambo yako wewe. Tajiri, una baya mwanangu. Wewe naona una enjoy.
Safi sana.
Meza imezagaa kimstari.
Safi sana.
Babake.
Ngoja nikumiminie na hii.
Wewe leta dharau hawa.
Nimiminie na hii hapa.
Alafu mimi naondoka sasa, sio muda hapa naondoka.
Sawa.
Mimi nimempata sahihi yangu B.
Wewe ondoa.
Wewe ni B.
Wewe nani wewe?
Wewe ni B.
Wewe nani?
Kunywa. Umeona dharau zake huyu?
Basi.
Umeona dharau zake huyu?
Basi, basi.
Sipendi dharau.
Nani Blai?
Sipendi dharau.
Nani Blai huyu nani?
Kaa, tulia, tulia. Familia, familia.
Nenda kalale.
Abwa.
Wewe.
Ang'ata nyama. Ukimening'ata hiki kidogo. Wewe.
Basi, basi.
Moyo wangu, no? Tunywe, tulewe, alafu tunajua mazingira ya kwenda kulala mimi na wewe. Watu wawili. Hamna mtu yoyote wa kuniletea uongo mimi. Hamna fara hapa mjini hapa. Mimi doni. Sasa hapa kunywa au tukalale. Tukalale. Asa umeona hiyo jamalize au tubebe. Wewe unaonekana wewe umeshalewa. Hii hapa hii utakunywa asubuhi ya kutolea roho. Mwenye natolea roho. Yaani mimine kidogo. Mimine kidogo hii. Maisha ndo haya. Piga vitu, piga vitu. Uko na tajiri, beba vitu twende. Mimi ndo doni hapa mjini. Hamna fara kuniletea uongo. Mke wangu. Siwezi siwaje kwa
Haya ndo mapenzi ya chuo.
Good morning class. Mnaendeleaje na masomo yenu? Kuna changamoto yoyote katika vitu vilivyojifunza kwenye kipindi kilichopita? Hakuna changamoto. Basi kwenye ile kazi ambayo nilikuwa nimewaachia wiki iliyopita mtaifanya vizuri, lakini kutokana na uelewa sisi tunatakiwa tuwape nyinyi 30%, lakini mwanafunzi anatakiwa afanye kazi kwa 70% na kwa 100%. Kwa hiyo mimi nimewapa maswali na nilikuwa nimewaelekeza kwenye ile assignment. Kwa hiyo ili muweze kufanya ile kazi vizuri, kila mwanafunzi atahitajika kwenda library ya chuo pale. Lakini pia nipende kuasisitiza katika swala zima la kulipa ada. Mwanafunzi yoyote ambaye hatomaliza kulipa ada hiyo hataruhusiwa kuingia kwenye mtihani wa UE hizo baada ya wiki 2. Kwa hiyo chuo hakitomuonea huruma mwanafunzi yoyote yule ambaye hatomaliza mitihani. Kwa hiyo kama ni kuwasiliana na wazazi wako, wasiliana nao. Kama ni jukumu lako wewe mwenyewe, hakikisha umelipa ada ndani ya hizo wiki 2. Ni matumaini yangu tumeelewana vizuri. Bila samahani, unaweza kuendelea.
Nilikuwa na shida.
Una changamoto gani binti yangu?
Nilikuwa naomba nifanye mtihani, afu nikishamaliza kufanya mtihani nitalipa hela ya ada. Changamoto.
Je, nyumbani umeshawasiliana nao kwamba mmeshindwa kulipa ada kabisa?
Yaani wamenipa hela lakini hela nimeibiwa.
Oya, wewe vipi? Unamwangaliaje hivyo demu wangu? Au unajifanya katika hii shule wewe ndio unatamaa au sio? Eh? Hayo mambo sio mzee. Tutaharibiana. Kumbuka toka unapokuja tulikwambia tuna sheria zetu hapa chuo. Wewe acha hiyo tabia. Utaumia. Umesikia? Waga unaongea. Wewe vipi na wewe? Wewe unajua nimetoka wapi mimi na wewe? Wewe tutakuharibia.
Alafu unanyosha mkono kama nani? Boss, wewe kaa. Wewe unamsupport kwamba wewe uko juu ya sheria au sio? Unajiona nani kwa sababu unaimba au sababu tunakwambia au sio?
Hiyo changamoto wanapitia watu wengi, lakini ukisema ufanye mtihani afu ada utakuja kulipa baada ya kumaliza, huwezi kufanya mtihani kwa system hiyo. Lakini labda mimi naweza nikakupa hela yangu nikatoa, nikalipa ada ukafanya mtihani afu tukamalizana katika njia nyingine. Lakini vile binti mrembo, binti yangu kabisa. Ili mimi Jumatatu nilipe afu Jumanne utakuja nyumbani kwangu.
Hapa nini? Wewe uko juu ya sheria, kinachofanya unyoshe mkono nini? Adili na wewe baada ya kumaliza kipindi. Zingatia.
Mrembo na mzuri kama wewe, mbona unakuwa kama unakataa kataa au umeshapata ada tayari? Basi tufanye hivyo, mimi nikulipe ada alafu utakuja nyumbani kwangu Jumanne jioni.
Lecture naye anataka penzi langu. Anataka penzi no. Ona huyu naye eti ana machungu, hapendwi kazi kufanya vurugu, yananichosha mimi, yani kuumizana tu.
Ndio madam.
Ndio madam.
Unajua makosa?
Hatuyajui madam.
Makosa gani tena madam? Mbona hatujafanyia kitu sisi?
Hamna tulichokifanya hapa shuleni madam.
Kwa hata nyie hamjui mlichokifanya.
Hatuyajui madam.
Mbona hamna kosa lolote tuliofanya madam?
Kwamba lecturer anakuambia nini?
Ameniambia tu mambo mengi.
Mambo gani sasa kama mambo kama unanificha?
Anataka nilale naye ndo anilipe ada.
Njoo nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha inabidi ujiongeze. Sasa kama hapo ona haya, utafanyaje mpaka ulipe hiyo ada? Mkubalie tu. Utalala naye atakulipia ada. Mambo mengine tataelewa au upo tayari kuacha chuo?
Uliza tumefanya hivi.
Mnajua kilicholeta hapa chuo?
Ndio tunajua.
Unajua?
Ndio.
Ila mnajizima data.
Tuchimbe basi.
Hamna kitu tulichokifanya hapa shuleni. Wewe kama una yako sema.
Madam anazingua.
Haya, potea.
Hamna tulichokosea, achana.
Potea.
Tuchimbe.
Hapo ili uendeleze masomo tu itakubidi ufanye hivyo. Unajua tena hali ya nyumbani ndio ilivyo. Hapo utakufanya lala naye akulipie hiyo ada. Mimi ushauri wangu ndio huu hapo. Sasa utafanya nini wewe kama hapo?
Sawa.
Haya.
Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo ninavipenda ni kuwa jirani na wewe. Unajua moyo wangu umekuwa na furaha sana. Moyo wangu umekuwa na amani tele, hasa katika kipindi hichi ambacho nipo kwenye mahusiano na wewe. Kiukweli Flora, nimejikuta nikiwa na furaha sana. Unajua najiuliza why and why sikukufahamu mapema. Najiona mzembe kweli kweli. Yes.
Baby, ila kuna swali nataka nikuulize.
Bila shaka waweza kuuliza.
Hivi bado una mahusiano na Nuat?
Yesu kumfanyia nini? Yesu akumfanyia hivi kabisa yani. Kuna nini? Acha
Tu rafiki yangu. Mambo ya mahusiano ni vitu ambavyo vinaumiza sana kichwa. Ogopa kitu kinaitwa mapenzi. Yaani Jacob nimempenda vizuri, nimempa kila kitu, kila kitu anachotaka mimi namfanyia. Lakini mwisho wa siku leo anakuja kuniambia kwamba hanitaki, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine.
Hapana, sina mahusiano na Nurati. Kwa nini umeuliza?
Nimeona kwa macho yangu mawili mkiwa mmesimama mnazungumza.
Yes, ni kweli Nurati alinifuata na akanitaka tuzungumze. Kwa nikaona sina budi kuzungumza naye, lakini kiukweli sina mahusiano na Nurati wala siwezi kurudiana na Nurati. Hebu sikia moyo wangu. Moyo wangu unazungumza kuhusu wewe tu. Moyo wangu unasema kuhusu wewe tu na si mwanamke mwingine yeyote. Na hakika moyo wangu unazungumza kuhusu wewe tu.
Yaani leo nafika chuo, naongea naye ananiambia tuachane.
Na ndio maana nawaambia mimi huwa sipendi kitu kinaitwa mahusiano. Acha ni focus kutafuta hela. Acheni ujinga wadogo zangu.
Acha rafiki yangu. Achana kitu kinaitwa mahusiano.
Mimi nilikuwa nakupenda kwa dhati. Ninakupenda sana Flora.
Haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi.
Tuondokeni, muda ushaisha.
Nasahau hata kilichonileta chuoni, nategemewa nyumbani, wengine tumetumwa na kijiji kusoma, maisha magumu nyumbani. Dunia please, simama nishuke, ona sipendwi ila nang'ang'ania tu. Dunia please, simama nishuke, ona nachunwa ila nang'ang'ania tu. Haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi.
Oh, wanangu, kama kawaida yangu leo tena imekuja kama kawaida yangu hapa hivi kuna zaga jipya, maana naona hapa mmepoa sana. Kwa hiyo nimewaletea bidhaa mpya mfano wa Yas. Kwa ningependa mnisupport hapo, niwasupport pia.
Nataka niwarudishe Ndio hili hapa. Wewe msukuma, mtoka hapo mbele.
Haya ndo mapenzi ya chuo. Haya ndo mapenzi ya chuo. Haya ndo mapenzi ya chuo. Nikikwadisia mengi utashangaa, mengi utashangaa. Mpenzi wangu naye anaye mpenzi wake, nilompa moyo naye kagawa kwa mwingine. Best friend, oh best friend, best friend, best friend ananisaliti. Alexa naye anataka penzi langu, anataka penzi no, no, no. Ona huyu naye eti ana majungu, hapendwi kazi kufanya vurugu, yananichosha mimi, yani kuumizana tu.